BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Sio tu kwamba natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni kutimiza ahadi nilizoziahidi kwa wananchi wa jimbo langu wakati nikiomba ridhaa ya kuwa nitakuwa nao wakati wa shida na raha. Ussi Salum Pondeza, mbunge wa jimbo la Chumbuni CCM, ameyasema hayo mara baada ya kugawa sadaka kwa viongozi 350 na wananchi wa jimbo lake.
Niliwaahidi wananchi wa jimbo langu kuwa nitakuwa nao bega kwa bega na kwa shida na raha. Kwa hivyo inapofika wakati wa shida, nimewekea gari ya mazikoni, watu wanaenda kupelekwa bure, mafuta naweka mimi, dereva nalipa mimi. Kwa hivyo ile inakuwa shida, lakini wakati wa raha wa sikukuu, basi huwa napenda kuonana na viongozi wote kama hivi, kuwajalia kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, ili na wao wawe ni miongoni mwa ambao na wanashereheka kama dini yetu kwanza inavyotutaka. Lakini la pili, na kwa sababu ya ubunge wangu, na hawa ni wananchi wangu na ni viongozi wenzangu ndani ya jimbo langu la Chumbuni.
Mheshimiwa Pondeza alitumia muda huo kuwakumbusha Wazanzibari na Watanzania kuwa tayari kuhesabiwa wakati wa zoezi la sensa utakapofika, sambamba na kuunga mkono zoezi la anwani za makazi kwa vitendo.
Ningependa tu niwasisitize wananchi tuhakikishe inapofika wakati wa sensa sote tunahesabiwa. Jimboni kwetu almost yote done, na hata ukigeuka hivi unaona mtaa, umeona Asha Bakari, ukienda pale utakuta kwa mfupa, yani vitu kama hivyo. Yani hatuna kuremba sisi. Jambo lolote ambalo linaletwa na serikali ambalo tunajua hili lina manufaa kwa wananchi wetu, basi tunakuwa wa mwanzo kuwahamasisha wananchi wetu.
Tumezungumza na wafaidika wa sadaka hiyo, wana yepi?
Msaada huu niliopata leo, mimi namshukuru mbunge kwa kutusaidia siku ya leo, kutupa sadaka hii, na hii itatusaidia mimi nyumbani kwangu kula na watoto wangu kesho. Na Mungu amjalie atusaidie kila siku tupate kupata vitu kama hivi.
Tunamshukuru mbunge wetu kwa kutuita kuja tupa sadaka hii. Tunamwombea kwa Allah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amjaze baraka, amjaze imani, apate mwaka huu na miaka 5 ijayo. Mwenyezi Mungu amjalie, tumpigie kura apate, atuzidi kutugaia sadaka hii.
Tunamshukuru sana si mbunge wetu, kwanza yeye anatujali, tutasema anatujali kwa kila sikukuu anatupa sadaka kama hii. Sasa nawaomba na wale wabunge wengine walio katika majimbo mengine walifanya swala kama hili kuwakumbuka watu wao, basi sisi tuko pamoja na mbunge. Na wao muunga mkono wa muunge, maana mbunge hajafanya hili tu, kuna hospitali kajenga, kuna vyuo vya Qur'ani vyote, kuna misikiti yote anaishughulikia. Kwa hiyo alikuwa hamuungi mkono ana lake tu.
Tunamshukuru sana kiongozi wetu mbunge kwa kutupa sadaka hii ili tuendeleze familia yetu. Lengo langu kwa Wanachumbuni, tuendelee kushikamana ili tujenge chama inshallah.
Zoezi hilo lilihusisha zaidi viongozi wa matawi na shehia, bila shaka wako ambao hawakuguswa na mgao huo. Je, wananchi wengine wa Chumbuni wanamzungumziaje mbunge huyo?
Tunaridhika na mbunge wetu anavyotufanyia, anatusaidia katika utoaji wa vitu kama vile kuwasaidia mayatima, kusaidia wanawake vikundi, kutuchimbia visima. Tunaridhika naye kutolea sadaka siku za kama hizi za sikukuu, japo sio wote tunapata, lakini na wengine wanapata na wengine wanapata katika mambo mengine. Anatusaidia kwa kweli, tunamshukuru sana na sana tu.
Kwanza namsifu Mheshimiwa Pondeza, anatusaidia vijana, ukiacha vijana wazee, ukiacha wazee mpaka wajane wenyewe. Na pia anampa shukrani kubwa katika kusaidia jimbo, haangalii huyu chama fulani, huyu chama fulani, anatoa msaada wake ili mambo yaendelee, kila mtu mwenye shida yake ambayo anaweza kumtatulia, ikiwa kama majanga. Mfano mimi binafsi mnavyoniona hivi, aliumwa baba yangu akanichangia, tukafika kumsafirisha mpaka Ocean Road, na yeye akaja Ocean Road tukamwangalia mpaka ikafika, isipokuwa Mwenyezi Mungu tu ilifika hatima yake akachukua kiumbe chake, lakini bado tuko shirika na mpaka hivi leo mimi leo sijapata katika msaada wa leo, lakini sina kinyongo kwa sababu mambo mengi ashanipa na najua nakosa leo nitapata kesho. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo.
Asha kunisaidia, anasaidia watoto yatima, anatujengea maskuli, tunapewa vitabu, tunapewa pamoja na fomu za skuli pamoja na vitu mbalimbali. Nashukuru Mungu amzidishie.
Na mbunge wetu sisi ni Ussi Salum Pondeza maarufu Amjadi. Mbunge huyo hana roho mbaya, kiufupi tuseme ukweli. Unachokitaka anakutimizia, kikutokea shida ya maji anatutendea, Ukitokea shida yoyote anakutimizia. Kukuwa anatoa pesa, anakuwa anafanyia kila kitu mbalimbali. Tu anatuletea juzuu, skuli anatoa nini, fomu zile, kila kitu anatoa, inakuwa kwa kifupi yani. Tunampenda, tunampenda, tunampenda sana hapa.
Pondeza ambaye yupo katika awamu ya pili ya ubunge katika jimbo hilo amekuwa na utaratibu wa kuwasaidia wananchi kwa makundi tofauti, na mara hii akiwataja wanawake wajane kwamba atawatizama. Kila ifikapo sikukuu hutoa sadaka ya vyakula na pesa taslimu, na siku ya Idi Mosi ana utamaduni wa kula chakula cha mchana watoto yatima na wananchi wengine katika hoteli ya kitalii ya Maruhubi Beach Villa.
Na tunaposema watu wenye hali ngumu, kwa hivyo jambo la mwanzo inabidi tuende kwenye wajane, kwa sababu jimboni kwetu tunayo taasisi ambayo inaitwa Pondeza Foundation ambayo inadili na watu yatima na mambo ya elimu na mambo ya ujasiriamali. Lakini sasa mara hii kwa kuboresha, ndio maana nikaamua kuitangaza pale taasisi ile. Kwa hivyo nayo itajumuisha sasa na wajane wale ambao nimetoa tafsiri yake, wajane wapi ambao tunawahitaji kwa muda ule.
Hafla hiyo fupi imefanyika katika tawi la CCM Mwembe Makumbi A. Sadaka ambazo alitoa ni mchele, mafuta ya kupikia na fedha taslimu.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.